Kazi kule laboratory kule. Sasa alikuwa endelea kufanya vipimo sahihi kuhusu hiyo dawa inaitwa Dreamer. Haya madawa kulevya yakoje nini? Sasa akawa anachukua vitone fulani na cheki, yani ghafla tu nashangaa imebadilisha rangi yote, imegeuka imekuwa blue. Sasa kati anafanya kwa bahati mbaya, unaona, akamwaga, akachukua hizi tishu akawa anafuta. Katika kufuta anashangaa inageuka ile tishu na kuwa ya blue. Ina maana kwamba hii tishu ina chembe chembe za hiyo madawa. Sasa akacheki, mbona hii dawa ikumwagikia hapa? Akakumbuka mtu aliyeshika hichi kidubwasha, yani ile fuvu, alikuwa ni nani? Chinzaiten. Ina maana Chinzaiten mikono yake ina chembe chembe za madawa kulevya aina ya Dreamer. Sasa imetokaje kwenye mkono wake? Jasho lake lina chembe chembe za Dreamer kivipi? Hapo kidogo binti akapata mshtuko bila kupima.
你把他带去哪里？还有，
Huko binti anazidi kuhojiwa maswali.
带走。
Mtoto wa kike mkorofi kweli, akiulizwa anazomea. Che. Lakini basi kumbe wakati ule ule babangu, sijajua binti ni nani hasa. Nje yako magari mengi sana alikuwa anakuja pale kituo cha polisi, afu ni magari ya ukweli, magari ya ukweli, si mchezo. Cheki ngoma hiyo, zikapaki gari hapo mzee mzima, kama gari 20 30 hivi zikapaki nje kituo cha polisi. Ndio maana binti ana kiburi, maana ni mtu mkubwa binti, anatoka kwa watu wakubwa, ni mtoto wa kula. Alafu sasa babake sijui ni nani. Hebu ngoja. Wakati ule jamaa anapigwa simu na binti Yising, Yising naongea, nataka nikupe ripoti niliyoipata muda si mrefu.
在天上
Nimegundua kupitia mikono ya Zainten, yani Mr. Chin Zainten,
有直麦的反应。
aina mahusiano na Dreamer, jasho lake lina chembe chembe za Dreamer. Sasa huenda anafahamu. Akabasi mna shida, nitakuja hapo muda si mrefu. Sasa ndo akaona kumbe huenda uchalia anafahamu na ni askari mgeni kaja jana tu. Nataka kumuuliza kitu akasikia Chen Zainten. Ndio mkuu. Na selection chief niko hapa. Nini mlichokifanya wapumbavu wakubwa nyie? Nani kwamba mkamate binti? Ubinti babake ni mkuu wa genge la Silent Genge. Babake na binti jambazi la hatari. Genge moja inaitwa Silent Genge. Sasa sijajua ni jambazi au vipi, lakini ni genge. So kila genge ni jambazi. Sasa ndio maana binti alikuwa akiwazomea. Sitaki nikuambie mengi kwa sababu tuna safari ndefu ya picha hii. Hiyo ni sehemu ya kwanza picha kali inaitwa The Combat Black and White, DJ Mafi ndani ya nyumba. Usikose mwendelezo wa picha hii inafuata. Yeah. Huyo ni DJ Mafi tena kutoka Full Respect Family. Na hili ni tangazo la chuo kimoja maarufu sana kwa sasa huko Moshi, wanakiita Mung'are Teachers College and Secondary Center, ndani ya Boma Ng'ombe, karibu na ofisi za CCM. Basi haya, huduma zao ni kama ifuatavyo: walimu wa shule za serikali, yani daraja la 3A, Special English Medium Teachers, Business Management, Information Technology ICT na mambo mengine mengi tu. Ukifika pale chuo unaweza kupata orodha yote. Fomu zao zinapatikana hapo chuoni kwa bei nafuu kabisa. Huduma zao ni safi, sehemu za kulala zipo, safari za kwenda kutembelea mbuga za wanyama na nje ya nchi zinapatikana kwa fujo. Naam, vile vile basi huduma nzuri zinapatikana pale katika chuo kikuu maarufu sana wanakiita Mung'are Teachers College and Secondary Center. Kwa kupata mawasiliano nao basi ni 0755 67 92 28, 0655 ya 0654 31 41 33. Basi ukipiga namba hizo unaweza kupata maelekezo na jinsi ambavyo unaweza kupata huduma zao. Ni chuo kimoja safi sana, wanakiita Mung'are Teachers College and Secondary Center. Huduma bora, chakula hapo hapo, malazi hapo hapo, utapata hapo chuo kama hicho. Karibu sana Mung'are. Sawa. Yes, basi kama kawaida tena ni sehemu ya pili katika moto mkali. Picha unaita askari black and white.
Black and White The Combat. Wazamini ni wengi sana na hao wote ni wauzaji wa CD. Soma dereva bodaboda. Naam, basi kuna mtu anamuita Mr. Chengula kutoka Airport Kipawa, Dar es Salaam. Alafu pia kuna mwamba mmoja anamuita Mr. wanamuita Inspector Njiti Kiboroni Darajani pale. Mr. Jackie Video Library kule Woso Loliondo. Alafu yuko Nguzo Usariva pale Arusha. DJ Tindu Afande Tindu kutoka Kia. Abu Wasanji huyu anauza picha za Full Respect Family za makasha jumla na rejareja. Maziko Maziko kutoka Mwanga, Makuni wa Monduli, bila kumsahau Bwana Inu wa Town Kunirani. Kennedy chini usimamizi wa Full Respect Family anapatikana mitaa ya kule chini kwa Talibani. Alafu pia kuna ofisi za Full Respect Family Mrombo stendi ice stendi kabisa pale center unakuta chata DJ Mafi. Hatimaye basi ukija pale Mbauda sokoni kuna chata kubwa DJ Mafi pale. Naam, utaona ofisi ya Mafi inang'aa zaidi. Hiyo ndio inang'aa zaidi, ndio yenyewe ya DJ Mafi. Alafu pia ukija mitaa ya yes Kijenge kanisani unakutana ofisi Morombo Moshi Kiboroni na Moshi Pasua. Tuache kwanza, tuanzie tulipoishia. Hili ni genge unalita Silent Genge. Binti alikuwa amekamatwa na kuhifadhiwa au kukamatwa kwa shutuma za kumteka yule mama. Ni mtoto wa tajiri mmoja mkubwa mwenye pesa ndefu, anamiliki genge ambalo analiita Sideline Genge. Sasa wametuma mabodyguard kuja kumchukua mtoto bosi na kumrudisha nyumbani. Hawakuja hivi hivi, wameambatana na mwanasheria. Na mkuu wa kituo alikuwa pale, alichoka. Machaleo ameingia pasipoingilika. Watu wenyewe wanamuogopaga bwana huyu mzee. Ajaje katuma tu watoto, familia. Yaani katuma majamba wa vijana wake.
说过挺体面的嘛。
Kana mko katika hali ya tofauti, ni division bana. Nini labda?
莅临，让我大。
Mbona hatuna taarifa za ninyi kuja kukutana na sisi hapa?
连会长的先
Anasema mtoto bosi wetu amekamatwa na polisi, yuko hapa. Tumekuja kumeskoti kumrudisha nyumbani. Alafu sasa napenya mwanasheria huyo hapo. Hapo mzee ajaja, huyo mkuu wa genge hata sura yake tujai kumuona.
既然只是来接会长的千金，
Kwa nini imekuja kumeskoti binti na kumpeleka nyumbani?
大驾光临。
Nasema ndio, yuko na mwanasheria. Kama kuna kosa basi wakaongelee mahakamani, si kituo cha polisi.
小姐吗？
Kikubwa ni kumchukua binti. Je, huyu binti yuko wapi kwa sasa? Basi wakapelekwa mahali binti alikohifadhiwa. Ziko kamba mezani, sosi nini. Cha kwanza binti, huyu binti wanamuita Chenli. Se.
我可不可以请教
Sasa mwanasheria anasema niambie, nani ambaye alikuwa akisimamia kesi? Nani mchaji wa swala la kumkamata binti?
交保的细节？
陈英小姐可能涉嫌
Anasema binti yani amehusishwa katika swala la kupotea mtu hospitali
这一次失踪的关系人跟毒品案有非常大，
na pia katika swala la madawa kulevya tunamuhisi katika hilo. Kwa hiyo yuko hapa kwa kuhisiwa.
在迫不得已的状况之下，
Ili tulazimu tumlete hapa katika division tuweze kupata mawili matatu kutoka kwake.
也许一段时间，
Kwa ukimtazama binti ni muuzaji madawa kulevya, mna ushahidi kudhibitisha hilo?
这就是不能。当然，
Mkitazama ni mtekaji nyara, mna ushahidi wa kudhibitisha hilo?
证明陈琳小姐跟失踪案有关，
Mna ushahidi?
我们来做说明。不过在这之前，
Basi kabla tujaongelea baadhi za ushahidi na vitu vingine, niseme tu naomba niondoke na mteja wangu kama mwanasheria, na hii ni business card yangu, mtawasiliana na mimi wakati ule kesi itakapokwenda mahakamani. Nafikiri hakuna kingine zaidi. Mr. Weta anasema pana mheshimiwa, samahani. Lakini kwa mfano huyu mshtaki wako, huyu mteja wako atakao amevamia officers na kuwapiga, alipiga askari wawili wa patrol na CID wawili. Ilikuwa moja kati pia sababu ya kumleta hapa. Binti akamnong'oneza mwanasheria wake akamwambia ni mawili matatu, sijui alikuwa anamwambia nini. Nauliza which one, ni upi mmoja wapo? Anambia ni huyo hapo. Ah. Okay.
好，我知道。
Okay.
我的当事人主张
Anasema ndio hivyo, kama kuna ushahidi alipiga basi mnaweza mkanipatia.
就要对他，就是
Kama amepiga polisi pia tunaweza tukalishughulikia hili swala mahakamani, lakini hapa si mahali pa kuongelea kesi.
工具，而且过程中间态度
Kwa sasa sheria bado iko, naombeni msinipoteze time, nipateni mtu wangu niondoke naye.
说
Mbona usemi kitu mkuu wa kituo?
你长得像白雪公
Maana ni vijana wa kazi. Sasa mkuu anasemaje?
主，乖乖听哥哥的话，这个令人反感的。
Maana huwezi kudhibiti genge hili, lazima una ushahidi wa kutosha.
他有绝对可以合理怀疑，他遇见了滥用公权力，而且意图骚扰的坏警察。
Anajua sheria vizuri mwanasheria, kwa akawabana kwenye sheria.
是在执行公务啊。
Sisi tulimkamata binti kwa kuisaidia kazi yetu.
然后摔到我们巡逻车上面，我们巡逻车都坏了。我可以告那个。
Hatuwezi kubadilisha hilo. Sasa mkuu akatikisa tu kichwa, mkuu wa kitengo, mkuu wa division akatikisa tu kichwa, maana sasa vijana wamekosea.
毁坏公物罪。分局长，我们一定要用这些没有实证的小事来告。
Chief, kama unataka kuwa kinyume na sisi lazima uandae ushahidi wa kutosha bwana. Si unajua huwezi kuface gang ili genge. Mkuu anafahamu hilo.
群山，
Tunaomba tuondoke na binti yetu bana.
你都跟会长一样疼他。
Tunampenda binti kama bosi wetu. Tunaomba tutoke naye. Basi mkuu anasema mna shida, mnaweza mkaondoka naye.
3年。哎，话不要这么说嘛。
在完全没有证据之下随便铐人。
Kwa sababu kinachomweka mtu chini ya usimamizi ni ushahidi. Mpaka sasa ninyi vijana hamna ushahidi wote mlionao kuhusu hili. Mkuu wa kituo anasema hivyo. Kwa sioni sababu yote ya kuendelea kumshikilia binti. Chief Selection, naomba mtoe binti aondoke zake. Changling aachiliwe. Nashukuru sana. Nafikiri hapana shida. Asante sana. Binti tafadhali twende na sisi. Binti akatolewa kiulaini bila shida. Ndio maana alikuwa na kiburi, maana na uhakika. Babake ni mkofu, ni mtoto wa pekee kwa tajiri mkubwa sana anamuita Mr. Sunlane. Sasa alipoondoka bwana mkubwa akafunga mlango ili adili na vijana wake wawili hao. Mmoja ni mgeni, mwingine ni mzoefu.
3年会是什么？
Sijajua nini hadi sasa ni kuhusu Sunlight Gang. Huyu ni mtu mwenye nguvu sana katika mji huu.
停下来，
Tumejaribu kupambana zaidi ya miaka 10, tumeshindwa kumdhibiti. Amejiwekea ulinzi wa sheria na ulinzi wa fedha. Huwezi kupambana na mtu usipokuwa na kidhibitisho, vidhibiti vya kutosha. Hasa wewe
就是这个事儿，好好写份报告放到我桌子上。
unamkamata mtu bila kutoa ripoti. Hiyo familia iguswagi kwa sasa. Alafu kitu kingine,
总局今早打电话过来问我，
nimepokea simu asubuhi ya leo kuhusu zile fedha ambazo zilikuwa zimepotea. Zile pesa zilikopwa dola 500,000 ukazipoteza mikononi mwa majambazi. Madawa kulevya hajapatikana. Sasa sijui unasema nini kuhusu hiyo. Hiyo fedha inatakiwa haraka sana. Maana ndio ulipewa ile pesa ukaahidi utarudi nayo, lakini ukaenda pesa ikapotea, madawa kulevya yakapotea. Sasa tunataka hiyo pesa, sijui utafanya nini hiyo pesa iweze kuja.
局长，我现在就可以打一个嫌疑，
Kama mkuu na kitu kimoja. Na acha nianze na huyu jamaa hapa, ni mhalifu akampiga pingu. Nini?
但是你有必要
Ambaye Zinjenteni huyu kwanza anafahamu kweli kuhusu madawa kulevya, anafahamu kweli kuhusu fedha, atatusaidia.
询问的反应。
Alafu cha pili
陈乃天，你给我过来！
anajua kuhusu habari ya madawa kulevya, njoo nikuthibitishie. Akamchukua akamleta mpaka kule laboratory
你给我过来！动手啊！
wanakufanya vipimo vya madawa. Sasa nimefanya nini? Akamleta mpaka hapo. Si alishapigiwa simu na binti, sasa alishindwa kuchukua hatua kwa sababu ya ile kesi. Anasema huyu jamaa mikono yake, jasho jasho la mikono yake lina chembe chembe za Dreamer kama ilivyopewa taarifa. Sasa kama Dreamer ni madawa kulevya mapya, alafu yeye ana chembe chembe zake, ina maana ni mhusika. Anafahamu wauzaji madawa kulevya.
场误会，心是一个谨慎的人，要拿到证据，他不会乱说话。
Ushahidi upo unadhibitisha ile. Jamani, sasa mimi sijui hiyo madawa kulevya nilishika lini. Ushahidi unao? Thibitisha basi ushahidi. Umepima damu yangu ukajua, au ulikata nywele zangu ukapima ukajua?
Chifu yuko pale. Mzee mmoja anasema, gentlemen,
如果当初采样的时候，他本人不知道，
sisi tunajua kwamba kijana anachokichukua yeye ni kulingana na rekodi aliyopewa. Sasa labda ushahidi huo urudiwe kwa mara mwingine, yani
咱们大家
Singing ndio walikuwa mpimaji, atoe taarifa kamili kwamba aliwezaje kujua kwamba Chen Zainten jasho lake lina chembe-chembe ya madawa kulevya Dreamer.
没有您说
Vipimo vifanyike tena upya. Kamba sawa, na maelezo binti atoe sawa.
研究员，是。
Jamaa anasema sitijali. Sasa binti akawa anatoa maelezo madawa kulevya.
属于中枢神经迷幻
Ni madawa kulevya ambaye asili yake ni asili ya kimiminika na vinahifadhiwa kwenye vichupa maalum.
变转盘由根茎的
Basi inaitwa Dreamer kwa sababu ni kama ndoto. Unapotumia madawa kulevya haya, basi unakuwa kabla unaota ndoto fulani.
脆
Utengenezaji wake unatengenezwa katika nyuzi joto 0 degree, yani katika chumba cha baridi sana. Alafu inakuwa ni kama gas.
的效果比起传统的
Kwa wakati anatoa maelezo haya, kumbe Mr. Zing wa Mr. Koying bado alikuwa anazidi kuzalisha madawa kulevya kwa wingi sana.
吸食者会在
Haya madawa kulevya ni tofauti. Unapovuta madawa kulevya unakuwa katika hali ya tofauti, yani madawa kulevya yanayoathiri kwa kiasi kikubwa kuliko madawa mengine na ni hatari mno.
过度的吸食会有严重的中枢神经麻痹现象。
Hivyo ndivyo mabinti wanavyoingia huko, wanasema ukishavuta madawa kulevya unakuwa kama vile umeenda peponi. Ndivyo ilivyo. Sasa nasema katika vipimo vyangu nilivyopima, tulikuta katika jasho la mikono jamaa, yani
是严重精神分裂，
kile kitambaa alichojifutia,
患者当
ile leso aliyojifutia, ile tisho aliyojifutia ilikuwa na jasho, ilibakia jasho lake. Kwa baada ya kupimwa ikakuta hiyo. Jamani, sasa mimi sijui hiyo. Kwanza sijawahi kushika wala sijui Dreamer ilivyo. Sasa leo mnaniambia kwamba jasho langu linatoa Dreamer, mimi sielewi hapa, mimi sielewi. Binti akatoa kidhibitisho. Akachukua ile Dreamer kidogo. Aha. Akachanganya na jasho la jamaa pale. Kafutia tu kidogo kwenye mkono sharp, ikawekwa hapo, ikapimwa. Chifu, nafikiri unaona. Nimerudia kama mara mbili, inaonekana kabisa jamaa anazo chembe chembe za Dreamer. Huenda alishai kutumia au vipi haijulikani. Oya jomba, una la kusema? Chifu, sijaelewa kabisa hii ripoti inaelekea vipi, lakini kwa mambo ni kwamba mimi sifahamu chochote kuhusu Dreamer. Wewe unajitetea kitu gani wewe? Unajitetea hii ni mavi yako hapa. Wewe ni kama hiyo ni madawa kulevya. Sasa chifu anasema, Zinyi, labda nikuulize maswali. Kabla ya kumpima huyu, ulishawahi kumpima mtu mwingine tofauti? Binti asema hapana. Na wala sikuwa na nia kumpima yeye, ila baada ya kumwagika mezani nikachukua kile ile karatasi nilijifutia kufutia mezani nikaona mabadiliko, basi moja kwa moja nikampigia jamaa simu kwamba huyu mwenzake ana chembe chembe hizo, lakini sikuwahi kumpima mtu mwingine nikaona hivi.
一起把他送到中央犯罪研究中心去经过。
Lakini baada hapo ndo nikijaribisha naona hivyo.
你的意思是，
Kwa hiyo maana hii kwamba kabla hujathibitisha hili haukuwahi kuthibitisha kwa mtu mwingine, na inawezekana
扣押跟审问他？
kwamba ndiye au siye, lakini uhakika haupo. Mimi nitasema inawezekana hivyo. Tunaona? Nifungulie brother. Nifungulie bana. Mheshimiwa, huyu mtu ni wa kumshikilia. Tumesha msuspect, tuwezi kumwachilia, issue ni nzito. Tuendelee kumshikilia mbele. Tuendelee kumshikilia mpaka tupate ukweli. Tusimwachie gereza kamba, ngoja kwanza.
怎么办？
Ni kifuatacho.
之前
Kwanza kumsuspect askari Zingtai ni kosa. Ngoja. Ni kosa. Sawa? Lakini kwanza Tafute ushahidi nje, afu baadaye ndo tuseme tuipasue kesi. Kwa sasa waandishi wa habari waje kupata habari, polisi sijui nini anahusika na wao mauzaji wa madawa kulevya mapya, utachafua kitengo.